Unajua ulifanya shamba ikauzwa by the way. Eh?
Ah, ni nani huyo aliuza shamba? Nataka nimjue, nione ni nani huyo. Nani anaweza kuuza shamba juu ya mwanamke, juu mwanamke siyo biashara, ana invest. Yeah.
Wacha tuone mtu mwenye alifanya wakauza Kevo akauza shamba.
Amefanya Mungu.
Sasa tumwambie akuje muonane ama abaki tu Bungoma.
Ya kuje kwanza tuone kama bado kuna pesa, hiyo pesa asitumie. Ndio tuende tujipange naye kama tutaelewana. Yeah.
Haya, na yeye mwenyewe alisema kwa 28 hapo, wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 35.
Uko na 35. Utakubali mtu mwenye miaka iko chini?
Ya kama anaweza, kama ni mtu mwenye anakaa vile nataka. Yeah.
Kai Sara, usikubali tu juu ya pesa ya shamba. Naona Sara na mwana 18. Kuja mtaa ya Sara. Kama uliwatch video, kuna video ya kijana fulani alikuwa amesema ameuza shamba Bungoma, anaitwa Kevo. So tuko hapa tumekuja kuona Sara, ndo huyu. Tumekuja kuona Sara. Ni aje? Ndio nilikuwa nimeanza tu hapa my introduction, ni aje?
E, poa.
Haya, so guys, nilikuwa namwambia bado kama unafuatilia Sentava Show, kuna jamaa fulani anaitwa Kevin kutoka Bungoma alinipigia simu akaniambia ameuza shamba anataka kuja Nairobi juu ya msichana. Juu ya msichana anaitwa Sara. So nimeamua kwanza nitafute Sara, nikuje location penye anakaanga hizi maarea, tuongeongee naye at least watu waone Sara mwenye alifanya shamba ikauzwa. Unajua ulifanya shamba ikauzwa mahali?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
We, unajua ulifanya shamba ikauzwa by the way. Eh?
Ah, ni nani huyo aliuza shamba?
So ni aje?
Poa.
Majina kumbusha watu unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Unaitwa Sara. Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Nina ngili.
Nangili. Wacha tuone mtu mwenye alifanya wakauza Kevo akauza shamba.
Amefanya Mungu.
Kevo aliona hivyo akasema hapa hii lazima niuze shamba. So sijui kama umeangalia angalia show lately.
Niliona lakini niliona tu ya TikTok. Yeah.
Uliona tu kwa TikTok. Sasa kuna kijana anaitwa Kevin ako Bungoma, alinipigia simu na tulikuwa tuna record tukapost. Alikuwa anatuambia ameuza shamba, anakuja Nairobi. Amesema anaweza kuja on Sunday, yani katikati ya wiki ama Sunday anakuja kukuona. So on your part, are you ready to meet that guy maybe? Ndio unaona maana nimekuja nikutafute ndio nimpe feedback kuliko akuje tu off guard alafu ndio nikuje nikuambie. Heri akuje kama anajua kama uko ready kummeet, maybe tuongee tuone rada ni gani ama unaona aje?
Nataka nimjue, nione ni nani huyo. Nani anaweza kuuza shamba juu ya mwanamke, juu mwanamke siyo biashara, ana invest. Yeah.
Unataka uone ni nani huyu anaweza uza shamba juu yako?
Yeah.
Ehe, sasa Kevin alituambia anaweza come. Sasa ndio maana tumeamua tukuje kwanza tuongee na wewe, watu waone Sara. Sasa venye anakuja na ameuza shamba nyumbani. Akuja akwambie anataka muende na yeye Bungoma, utakubali?
Wa.
Eh?
Sasa tutaenda kukaa wapi kama ameuza shamba? Yeah.
Hujui mtaenda kukaa wapi?
Yeah. Juu mtu anawezaje kuuza shamba? Tutaenda kukaa wapi akinichukua huku? Yeah.
Hujui mtakaa wapi?
Yeah.
Sasa tumwambie akuje muonane ama abaki tu Bungoma.
Ya kuje kwanza tuone kama bado kuna pesa, hiyo pesa asitumie. Ndio tuende tujipange naye kama tutaelewana. Yeah.
So nataka akuje kama bado ako na hiyo pesa ndio asitumie, at least kama mnaweza kubaliana muende muishi pamoja.
Yeah.
Haya, na yeye mwenyewe alisema kwa 28 hapo, wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 35.
Uko na 35. Utakubali mtu mwenye miaka iko chini?
Ya kama anaweza, kama ni mtu mwenye anakaa vile nataka. Yeah.
Kai Sara, usikubali tu juu ya pesa ya shamba. Naona Sara na mwana 18. Sara anaweza kuwa anasema akuje tu kama anaweza, lakini pesa ya shamba ndio, lakini unaona tunataka tusaidie kijana. Hata akikuja nitamwambia usikubali juu ya pesa. Ukubali juu ukijua hiyo pesa kama ni ya shamba inaweza isha, ama kama mkipanga vizuri unapata inaweza invest ingine. Sasa ni nyinyi wenyewe mtaamua.
Sawa, si ati nitamkubali juu ya shamba.
Nataka nimuone yeye mwenyewe kwanza. Yeah.
Unataka akuje umuone?
Yeah.
Kevo, kama utawatch hii video, habari ndo hiyo. Ukuje bwana, Sara ako ready kumeet na wewe, tuone rada ni gani. Guys maze, nilimwambia historia ya Kevo lazima nifuatilie na tumekuja kutafuta Sara. Nataka tuone rada ni gani. Sara amekubali anaweza meet Kevo, akuje tuone venye kutakuwa. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, ama uko na jambo?
Ah ah.
Hauna jambo. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.